Nani amekuja na huyu? Kwa nini umemleta?
Nimemleta, amekosa ufahamu
Tangu lini?
tokea Ijumaa.
Eh?
Ijumaa Ndio.
Tangu Ijumaa. Jina lake nani?
Catherine.
Catherine. Catherine. Catherine. Okay. Hebu nipe mkono wake. Okay. Sawa. Catherine, natamka kufufuka kwako na maagizo ambayo nataka kutoa. Wewe ni nani wako huyu? Wewe huyu ni pacha wako?
Ndio.
Sasa unajua kuwa pacha wako anakuacha. Eh? Unajua kuwa pacha wako anakuacha? Nimemtamkia afufuke ili aongee na wewe.
Naomba aishi babangu.
Ndio nasema nimetamka afufuke aongee na wewe mambo muhimu, alafu akuache.
Amen.
Unajua kesi hazifanani. Kesi ziko tofauti. Umesikia nilichosema? Umesikia nilichokuambia pale? Nimesemaje? Eh? Nimesema anakuacha.
Ndio.
Ndio.
Baba jamani.
Eh?
Msaidie babangu.
Nikusaidie nini?
Apone.
Eh?
Afufuke.
Ameshakuja kwenye huduma mara ngapi?
Baba ushamfungua mara nyingi.
Huko nyuma amekuja mara ngapi?
Huko nyuma amekuja. Kwa tunakuja wote siku zote za nyuma ndiye akatoweka jamani.
Alitoweka. Si alitoweka?
Aliondoka.
Kwa nini kilimuondoa? Nyie mnakumbuka nisema vitu baadaye vinavyowaondoa ni nini? Wewe ukiamka asubuhi ndani nyumbani kwako ukatoka nje umepanda kuna mti ukakuta asubuhi haupo, umeondoka huo mti. Kitu cha kwanza unachowaza ni nini? Kwani Mungu alikutembelea akaja akang'oa huo mti akaondoka nao? Sasa wewe ulipandwa hapa. Wewe Mungu alikupanda hapa. Eh? Lakini kuna wakati ulikuwa hujiuji.
Ndio baba.
Kuna wakati ulikuwa unakuja. Kuna mwenzako mwingine.
Ndio yule kalala pale. Tuko mapacha. Baba yeye ndio alikuwa haji.
Unaona kitu kilichomuondoa yule? Eh? Ndio kitu kilichomlaza pale. Ukikubali kuondolewa, mtu wowote unaokubali kung'olewa upanduliwe, hakika kufa utakufa. Kajaribishe mahali. Katoe mti afu weka kwenye begi usafiri nao. Utakapokuja kuupanda utakufa, hautaota. Kuna watu wengine hapa mmepandwa hapa kwenye hii madhabahu. Yaani iwe nipo sipo, yani wewe mwenyewe unajua kabisa Mungu amekupanda hapa. Wewe ni wa hapa. Hata iwe nini, wewe ni wa hapa. Kuondoa tu mguu hivi ndio kifo chako. Na mtu aliyewahi kuja kama yule, alafu baadaye akaondoka. Mimi mnataka nifanye nini? Eh? Unasema?
Samehe baba.
Ni sawa, lakini mnataka mimi nifanye nini? Eh? Kila nikimwangalia Roho wa Mungu ananiambia amekwisha kufa. Kwa sababu wote mlio hapa, kama hukuweza kuwa faida kwa ufalme wa Mungu, saa unapokuwa namna hii ukifufuliwa, ni faida gani unaleta kwenye ufalme wa Mungu? Si kama inawaingia ninachoongea. Mnanisikia? Lazaro alifufuliwa kwa sababu alikuwa namba moja rafiki wa Yesu. Namba mbili, alikuwa akimsapoti Yesu Kristo kila anapokwenda. Kwa hiyo Yesu aliona sababu ya kwamba huyu ni mtu ambaye ana faida katika ufalme wa Mungu.
Mtu aipime faida yake na kazi yake kwa ufalme wa Mungu. Paulo anasema kazi yako ikiteketea utapata hasara. Na mimi natoa tu maagizo ya kinabii basi. Maagizo ya kinabii. Utamtolea sadaka ya ukombozi mara mbili tu, na huyu ataongea tu na wewe maneno fulani.
Amen.
Kama una kesi nyingine ya kuniambia utaniambia Jumapili ijayo.